Usichukulie poa.
Hii inaitwa hashtag usichukulie poa. Mimi naitwa Zungu. Leo ni taarifa kutokea India inamhusu mwanamke mmoja mwenye miaka 25 ambaye alikutwa na hali ya ajabu ambayo damu yake ya hedhi ilikuwa ikimtoka kwenye macho yake tofauti na kawaida kama ilivyozoeleka, ila mara baada ya kufanyiwa upasuaji unaambiwa basi alipona. Ni taarifa kutoka Chandigarh huko India, ambapo hii ni katika kesi nadra ya matibabu ambayo imewashangaza madaktari. Huyu mwanamke alilalamika kwamba amekuwa akivuja damu machoni mwake. Ndivyo inavyoonekana kwamba kila karibu na mwisho wa mwezi alikuwa akivuja damu kwelikweli katika macho yake. Mara baada ya hapo akaamua kwenda hospitali. Basi alifanyiwa vipimo vingi ili kujua chanzo cha macho yake kutokwa na damu, lakini ripoti zote zilikuja kawaida, wala hakukuwa na majeraha yoyote machoni. Yani madaktari walijaribu kuangalia kama machoni mwa mwanadada huyu kuna majeraha, ndio maana anatoa damu, lakini ikabainika kwamba yupo sawa. Ila mara baada ya kufanya uchunguzi zaidi, madaktari wakabaini kwamba kuna muundo fulani. Yani madaktari hatimaye waligundua kuwa mara zote mbili ambazo mwanamke huyo alilia machozi ya damu alikuwa kwenye siku zake. Baada ya kuondoa sababu zingine zote zinazowezekana, madaktari waligundua kwamba alikuwa kwenye hedhi ya macho, yani anatoa ile damu ya hedhi kupitia macho yake. Sasa hivi amepona, ila hii kitaalamu madaktari waliita hedhi ya macho. Ni hashtag usichukulie poa. Mimi ni Zungu.